Ndugu zangu katika imani, tuko katika majlisi adhim sana, lakini hamna anayeweza kujua kwamba ni adhim mpaka naye pia awe adhim. Majlisi hii ni majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo wasemaji wanaosema kwamba majlisi hii haifai. Ukiwauliza watasema hiyo ni bid'a. Hatukatai, kwa sababu kusema haulipii, sema unachoweza, lakini kwa wajuzi hii sio bid'a kamwe. Kwa nini tunasema hivyo? Tafsiri halisi ya maulid, kila mmoja atakuja na taarifu yake, definition yake, lakini sisi tuna tafsiri kwamba ni kuyaenzi mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hiyo tafsiri fupi tu, kama ni kuyaenzi mazazi yake, kaanza mwenyewe. Riwaya maarufu liljamii kwamba alipoulizwa kulikoni ukafunga siku ya Jumatatu na Alhamis, majibu yakawa mepesi tu. Alhamis ni siku vitendo vya waja vinapelekwa kwa Allah, napenda vyangu pia vipelekwe hali ya kuwa nimefunga. Na Jumatatu ni siku nilozaliwa. Ina maana yeye mwenyewe aliona thamani ya siku ya kuzaliwa kwake akaienzi. Sasa sisi tukienzi kuna kosa gani? Yeye alienzi akafunga, na sie Jumatatu tunafunga. Lakini wengine sisi tumezaliwa Jumanne, Jumatano, Jumapili, Ijumaa. Sunna ilikuwa kila mmoja afunge siku ya kuzaliwa kwake au siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Sinaeleweka? Basi sunna ingebakia kila mmoja afunge siku ya kuzaliwa kwake eti. Lakini mbona tunafunga Jumatatu? Kwa sababu tunaenzi mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wapo watakaosema masahaba hawakutambua hilo. Hapana, hujui tu. Katika khilafa au khilafa ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Waislamu walikuwa hawana tukio rejelewa ili waasisi tarehe yao. Warumi walikuwa na tarehe zao, Wafursi walikuwa na tarehe zao, Wachina wana tarehe zao, Waislamu hawana. Ikaja iktirah, ziko riwaya tofauti, lakini mmoja alikuwa gavana wa Yemen, akaja naye wazo, na sisi tuanzishe tarehe yetu kama Waislamu. Khalifa akaita majlisi shura, mjadala ukawa mrefu, tuchague siku ambayo kwa siku hiyo tutakuwa ni siku rejelewa ya kuasisiwa tarehe ya Kiislamu. Katika ile majlisi shura ya masahaba, wa kwanza wao walisema tuifanye siku hiyo ni siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama walikuwa hawajui thamani yake ya kuzaliwa kwake, kwa nini walipendekeza hilo? Wengine wakasema hiyo ni siku aliyopewa utume wake, wengine wakasema ni siku ya Isra na Miraj, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akapendekeza iwe ni tukio la Hijra. Ndio leo tuna mwaka 1440 na ngapi? 46 Hijria. Lakini katika yale yaliyopendekezwa, moja katika rai iwe ni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunapoienzi sio kwamba tumeibuni sisi, kaanza yeye. Linakuja swali lingine, mbona mnakusanyika? Mbona jina? Ala Subhanahu wa ta'ala anatueleza la khaira ala kathirin min najwakum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahun baina an-nas. Hakuna khairi yoyote katika minong'ono yenu, mikutano yenu, mijumuiko yenu, isipokuwa ni matatu tu. Man amara bisadaqatin, atakayekusanyika akawa akafanya kongamano ikaitwa miski ya roho na jina lolote tutakalolitoa, iwe ni kwa ajili ya kuamrisha kutoa sadaka, zaka na sadaka, au maarufin, au wawe anaamrisha na mema, au islahu baina nnas, au kusuluhisha yale magomvi ya watu. Sisi hapa tulipokusanyana hapa, kumesomwa Qur'ani al-Karim, ameswaliwa Bwana Mtume Muhammadin, tena amri ya kipekee yake. Hii ni amri ya kipekee yake kuliko amri zote ndani ya Qur'ani al-Karim.
Kwa sababu amri zote mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala humwambia mwanadamu insan, ya ayuha nasu, ya ayuha alladhina amanu, ataanza kuwaita wale wanaopewa agizo. Lakini amri ya kuswaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni tofauti. Kwa nini utofauti wake? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kaanza mwenyewe kumtakia kumpa rehema zake, kawataka malaika wafanye zoezi hilo, kisha sisi. Kaanza lini na malaika wake hatujui, lakini sisi tunajua sasa kwamba tumeambiwa ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Huu ni mkusanyo wa kheri, watu wanaamrisha na wema. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba tukizungumza maulidi ni kuenzi mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja, ambayo ndani yake kuna mkusanyiko wa ibada chungu mzima ambazo zote zimethibiti. Hakuna yoyote katika sisi atakuja kutupigia kelele kwamba haijathibiti, watu wamepasua, wametakiwa pasoma Qur'ani alafu nyie wengine msikilize. Akisema huyo basi huyo ana matatizo, kwamba Qur'ani inasomwa tusikilize. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, linafanyika, limefanyika hilo. Kama ni kumswalia Bwana Mtume tumetoka kusoma aya. Kama ni kumsifia, walikuweko masahaba ambayo ni wana mashairi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zaidi ya watano, na wakimsifu mbele yake. Ije kuwa sie tuna tatizo gani tukimsifu Mtume? Alichokikataza Mtume ni kuchupa mipaka katika kumsifu, akisema la taturuni kama atarata nasara Isa ibn Maryam, msinisifu kama alivyomsifu wa Kristo Isa mwana wa Maryam. Sio kwamba tusimsifu, kama wale walichupa mipaka wakamuita mwana wa Mungu, wakamuita ana sehemu katika uungu, wengine wakasema ndio Mungu mkuu. Si tusifike kule, tuishie hapa hapa. Huyu ni mtume wa Allah na ndio khatamul anbiya na ndio kipenzi chake kuliko viumbe wote. Sallu ala nabii. Kwa suala la sisi kumsalia tukakusanyika pamoja, hakuna tulichokizua hapa. Tumekusanya ibada zilizothubutu tukazifanya kwa pamoja. Kwani katika makongamano huko si huo pia wanakusanya ibada zilizothubutu wakafanya pamoja? Kumbe tatizo jina, yaani tatizo ni jina tu. Kumbe kongamano right, sio bida, maulidi bida, ili kumbe tatizo jina. Kumbe tukibadilisha jina tutakwenda sawa, sio? Sallu ala nabi. Kwa sisi kumsalia mtume ni sehemu ya maisha yetu. Tena kama ni uchawa basi wewe kuwa chawa Bwana Mtume Muhammadin. Kila mtu ana wachawa wake bwana. Wewe unaona ujisikii raha kuwa chawa Bwana Mtume? Raha eti raha sio raha. Msalie popote. Iwe nyumbani kwako, iwe barabarani, iwe kwenye gari, wewe msalie Bwana Mtume Muhammadin. Na umsifu hasa kwa sifa zake stahiki. Akatazi kumsifu. Nani anatukataza kumsifu Mtume? Mungu kamsifu ng'ombe wa Mayahudi kwenye Qur'an. Tusimsifu Mtume sie? Ng'ombe kasifiwa. Ng'ombe kasifiwa. Ng'ombe gani? Yuko hivi, yuko hivi, wa manjano kata mpaka huko. Sasa kama ng'ombe kasifiwa, sie tusimsifu kipenzi chetu? Tusitaniane bwana. Sallu ala nabi. Kwa suala la kumsifu tutamsifu. Walikuwa kina Abdurrahman bin Rawah, walikuwa kina Al-Khansa, walikuwa katika wana mashairi wa Mtume na wakimsifu. Kwa hiyo sisi kumsifu limethubutu. Wengine wapiga kelele, wanapenda kula wali. Kumbe naye tukila kuna watu wanaumia. Kumbe nasi tukila wali pia kuna watu wanaumia. Jamani, kula. Watu wakikusanyika pamoja kimepikwa watakiliwe. Sasa watu pia wakila wanakusanyana kwenda kula wali. Mnataka tule nguruwe sasa? Tunakula wali kwa sababu imefika wakati wa kula, tunakula. Sisi ni binadamu, lazima tule bwana we. Na kama upo tuandalie tukaule vizuri. Sallu ala nabi. Kwa suala la sisi kumsifu Mtume, kukusanyika katika majlis kama hii ni kuenzi mazazi yake. Ili hatuwezi kulitia katika bidaa, kwa sababu tunachokufanya hapa ni ibada zilizothubutu kwa pamoja, tukaziweka pamoja, tukienzi mazazi yake. Suala la kuenzi mazazi yake kafanya yeye, walifanya masahaba, na sisi tunafanya na wataendelea kufanya ila antakuma saa, na hakuna yote atakayekuja kutuambia kwamba sisi tusikusanyane kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sehemu yangu ya pili, kabla sijaruhusu shughuli iendelee, wako wengi wanazuoni, Kuna Sheikh Mziwanda na wengine watazungumza, isipokuwa ni kwa sisi sasa. Sisi ambao tunampenda Mtume na lazima tumpende na lazima tumtaje sana, tumsifie sana, lakini kuna mambo msingi ya kuyafanya. Siku zote unayempenda unatakiwa umjue. Unayempenda unatakiwa umjue. Wapenzi wa mipira wamo humu. Leo unaweza ukamtaja mchezaji mpira kipenzi wa roho yake huko Ulaya, hamjui wala hajakutana naye, lakini anajua mpaka alikozaliwa. Unasemaje kuhusu Messi? Atakwambia Messi alizaliwa Argentina, miguu yake ilikuwa mibovu akainyoosha, alikuwa na ugonjwa wa mifupa, alipelekwa kucheza mpira na miaka 5, magoli ya kichwa kafunga 38, hajawahi kupata red card hata siku moja, ana makombe yani anamjua Messi kuliko mama yake Messi.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Lakini huyo huyo ukimuuliza unamjua vipi bwana Mtume Muhammadin, ana majibu mawili tu, kazaliwa Maka, kafia Madina.
Swaliwe Mtume kipande hicho.
Bwana wewe haiko hivyo. Wewe unampenda, mjue. Sasa utajipiga vipi kifua kama inampenda wakati umjui bwana? Mjue. Ujue historia yake, ujue maisha yake, ujue watoto wake na yanayomuhusu yote katika maisha yake umjue, na huwezi kumjua kabla hujasoma. Tunatakiwa tukae chini tujifunze, tumjue vizuri bwana Mtume Muhammadin. Tusiwe ni mashehe wa mtaani wa maskani, manake leo ndio wengi wale mashehe. Wallahi sijasoma lakini hunidanganyi, wallahi sijasoma lakini hunidanganyi kwenye dini tu, lakini kwenye mambo mengine kama hajui kuendesha gari ukamwambia bwana gari ile hapo, hem tupeleke Muhimbili, anakwambia mimi sijui bwana, nitawatia mtaroni. Kama labda unahitaji kupika chakula kizuri, ambia bwana nataka mandi hapa, ambia mimi chakula mimi sijui kupika, atafute fundi aje tupike chakula kizuri. Lakini kwenye dini anakwambia wallahi sijasoma lakini ufanyaje? Hunidanganyi. Au wale kujua kudogo, mnajua kujua kudogo, yaani anajua kidogo alafu anakuza. Wakati nasoma jamia, mwalimu wangu mmoja alinitolea mfano nikacheka sana. Akawa anasisitiza, ambia unatakiwa usome usiwe kujua kidogo. Kaambia ndio vipi? Anasema mtu kujua kidogo ndio bwana mmoja alipata fursa kidogo ya kwenda semina Marekani. Kulitokea jambo akamchukua akampeleka semina kule Marekani, akakaa kama wiki mbili hivi. Alivyorudi ilikuwa ni by chance tu imetokezea. Akawakusanya watu wote mtaani, yeye ndo anayejua dunia yote kwa sababu ameenda Marekani. Akaambia mimi msinione hivi bwana, mimi nimetembea sana duniani. New York nimekwenda, Alaska nimekwenda, Washington nimekwenda, Florida nimekwenda, na Marekani pia nimeenda. Sasa kulikuwa na mtaalamu mmoja wa geography akamwangalia, ndugu yangu unasema na Marekani pia umeenda? Anasema ndio. Jiografia unaijua vizuri? Anasema geography nimekaa siku hizo. Yaani hapo jiografia nimekaa siku ngapi? 3. Hao kujua kidogo wana tabu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumjue mtume sana. Jambo la pili, tumpende sana. Jamani, siku zote mtu unayempenda unatakiwa kujifananisha naye. Si tunaona vijana wanavyowapenda wale machekibobu wa Kimarekani. Unakuta kijana kanyoa kama nini? Kama kuku. Kanyoa huku, kanyoa na huku. Alafu kaacha hapa katikati. Ukimuuliza vipi? Ah, kama Balotelli bwana. Alafu kavaa suruali imembana bila kupata mwenzake hawezi kuvua. Kukimbia kama anabusha, unajiuliza huyu mbona anajipa adhabu? Ukiuliza nini? Ah, kama Snoop mbwa mbwa bwana. Yaani wale anaowapenda anajifananisha nao. Na Kiingereza hata akijui, lakini utamjua tu kwamba naye yumo kama Marekani. You know my man what I'm talking about it, man. Aha. Hana chochote. Kisa nini? Kawapenda wale wa magharibi, ndio kigezo chake, ndio uswatun hasanatan lahu. Sisi kigezo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin. Yaani watu wakimsoma Mtume wakikuangalia wanasema huyu kweli wa Muhammad.
Swaliwe hapa hapa.
Kwa hiyo ukimpenda mtu unajifananisha naye. Sasa kama sisi tunasema tunampenda alafu tunatofautiana, maanake kuna wakati tumefika leo, yani kujua huyu ni Muislamu ni mpaka utakapoona kitambulisho chake cha NIDA kimedondoka au siku amekufa. Maanake hata jina lake mwenyewe hataki, lile jina zuri alilopewa la wazazi wake halitaki, kashalibadilisha badilisha, halijulikani hili ndio lile na lile ndio hili. Jina zuri kabisa anaitwa Nasr, mwenye kunusuru maana yake, lakini sasa halitaki, anajiita Cholo.
Cholo boy.
Jina zuri kabisa kapewa na mzazi wake, anaitwa Nasib au Nasib, hataki kabisa, Chibu. Sasa ikifika kipindi wewe Muislamu hata kufanana na wale Waislamu, mtu mpaka apate tabu kukujua wewe ni Muislamu, alafu unajipiga kifua kwamba unampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapana, jifanyie evaluation, jifanyie tathmini bado hapo, ili tujue unampenda, mfanane basi. Mtu akikuona hata bila ya kusema anasema huyu ni mfuasi wa Mtume Muhammadin. Kwa maneno yako na matendo yako vinafanana. Katoka kutusemea hapa msemaji, innal habib liman yuhib muti', yule mwenye kumpenda basi yule anayempenda huwa anamtii. Atasul ilaha anta tudhihu hubba hadha muhalun fi alqiyas badi' law kana hubbaka sadiqan lata'tahu innal habib lilhabib muti'. Lazima uoneshe kwa unampenda kwa matendo. Nasa katika yale matendo ambayo mara nyingi tunafeli sisi katika jilsa kama hii, tumekaa hapa, malaika wako pamoja na sisi hapa, Mtume anarejesha maamkizi yetu kwake, anarejesha kwa mujibu wa riwaya sahihi kwamba yule anayemsalia basi naye hupata fursa huko aliko, Allah akampa nafasi ya kurejesha salamu zetu. Wote hapa tukimpa salamu anarejesha Bwana Mtume Muhammadin. Basi hem tufanye yale anayoyataka. Mfano jambo dogo tu ambalo linatushinda sisi, tunampenda Mtume, tunamsifia, lakini inaweza ikawa ni ajabu katika mkusanyiko kama huu kuna watu hawaswali sala tano. Inna lillahi. Jamani, wewe si unampenda Mtume? Si mnataka wote mkakutana peponi? Na ndio mapenzi yetu sisi wote, na ndio maombi yetu sisi wote, twende janna tukakutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kupitia kwenye kinywa chake anazungumza wale watakaokuwa wanapigishwa stori motoni. Miongoni mwa maswali ya mwanzo kabisa kuulizwa kule motoni, ma salakakum qalu lam naku minal musallin. Sasa ikiwa kweli tunampenda, ili isitushinde, kwani sala dakika ngapi? Zimezidi dakika 10 katika siku nzima na dakika 1440. Katika hizo 1440, 50 peke yake mtu zitenge kwa ajili ya Allah. Tunashindwa vipi kutekeleza swala tano wakati tuna muda mrefu wa kufanya mambo yetu? Mbona katika haya mapambano ya kidunia kuna wakati mwingine uwanja wa Taifa huo, mechi ya Simba Yanga saa 11, kuna watu wanakwenda na kiporo chao pale saa 4. Ndivyo sivyo? Ikiwa mechi saa 11 huyo anakwenda na kiporo chake au na chipsi na maji na juisi zake, mechi saa 11 dakika 10 kwenda kumsujudia Allah unashindwa, alafu bado unajipiga kifua kwamba unampenda Mtume. Muifanyie evaluation nafsi yako. Na wakina dada alhamdulillah tunao hapa katika jilsa zetu, wajistiri kwa ajili ya Uislamu, wajistiri kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammadin. Wakati mwingine anayekupenda anakwambia ukweli. Ukiona mtu siku zote anakupamba afu akwambia ukweli, huwa anapenda uharibikiwe. Lakini kama anakupenda anakwambia ukweli. Wajistiri wakina dada wa Kiislamu, ili agizo ni zito mno, kwa kuwa hata lilivyokuja ndani ya Qur'ani kaanziwa mtume mwenyewe kabla ya kwenda kwingine. Ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe Mtume, sema kuambia wakezo kisha mabinti zako, alafu ndio waambie wanawake wa Kiislamu wafanyeje? Wateremshe uzuri mavazi yao mpaka chini. Kufanya hivyo wataonekana ni wema, hawataudhiwa. Leo wanawake wa Kiislamu mpaka kujua kwamba huyu ni Muislamu labda msibani, Ndio utakuta kajifunika hivi, anaona aibu, si kwamba maiti atamuona haijulikani. Yaani msibani ndio kajifunika. Maiti ya kuone bana, kashakufa yule. Jihifadhi kwa ajili ya Uislamu. Na hili jambo ni baya. Leo tumetengenezewa mazingira tuliona ni la kawaida. Manake leo uovu umetengenezwa mpaka uonekane ndio wema, alafu ule wema ndio unaonekana uenda wazimu. Mfano, leo panda ndani ya gari. Kila ukiingia ndani ya gari isipokuwa nadra mno ukute hakuna miziki. Ndivyo sivyo? Na kwa kuwa tumekaririshwa na tumelazimishwa tusikilize, hakuna mtu yote anayepiga kelele kwamba tuzimie mziki. Bali kila ukipiga ule mdundo kuna watu kwenye viti huku wana kama kapiga kavesi, hawa abiria wanaweka chorus. Sasa hebu igeuze sasa iwe ni jambo la kheri. Uwe ndani ya gari uamue kusoma Qur'ani. Yaani watu wote wamekaa kimya, afu hakuna mziki, alafu anza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri tu na kiraa yako safi. Wale watu mule ndani watakuwa wanaangaliana hivi. Alafu unasikia zimo, unachosoma nini? Qur'ani. Mwingine anaweza kusema zimo, lakini naona kama dish, naona kama halijaribika, isipokuwa ile LLB ile ya juu ile ndio kidogo ina shida shida. Lakini ukipigwa mdundo wasikia wote wanaitikia zombi, hizo mbichi hazipigwagi. Inna lillahi. Yaani kwenye mambo ya hovyo sio tatizo, lakini kwenye kheri imekuwa ni vice versa. Vile vile na mavazi ya kina dada. Leo kumjua kwamba ni mwanamke wa Kiislamu taabu. Haya mashaka wanawake kwenda uchi yanawaumiza watu. Achilia mbali kwamba ni dhambi, lakini hata wanaume wenyewe wanaharibikiwa. Yaani ukweli mchungu eh? Wewe umetoka zako nda Kariakoo, uko ndani ya gari, kuna wengine mpaka mavazi yao ya ndani yanaonekana. Badala zenyewe kwa wale ambao wana kipando tumebanana. Umeenda kule kazini wako hivyo, umerudi jioni wako hivyo, unarudi nyumbani kwako kwa mke wako, kuna jipya? Ha? Shida juu ya matatizo. Hasa naye yeye naye hana dini, kakurupuka, ameshachukua mikopo ya riba, wanahitaji kausha damu. Yaani wote tunaharibikiwa, kwa sababu kama tatizo la nguvu za kiume, hata wanawake pia wana matatizo ya nguvu ya kike vile vile. Ndio hivyo hivyo, kwani uongo? Nyinyi hamuwaoni wamekaa kwenye vibanda, wamekaa kwenye vibanda afu kuna vibarobaro vinawasugua sugua miguu mpaka huko, hamjaona? Afu mwanamke katulia kama vile sanamu, huyu naye ana matatizo. Inna lillahi. Yaani kama ni matatizo ya nguvu za kiume, hata wao pia wana matatizo ya nguvu za kike hivi sasa, na makausha damu haya. Kwa hiyo lazima wajistiri. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, yako mengi lakini wako mashekhe watazungumza. Mimi ndugu yenu katika imani nafurahi kuongea na nyinyi, lakini sio kwamba nina elimu kubwa sana. Nimepata fursa hii adhimu, nimeamua kuitumia. Lakini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukusanya pamoja, lazima tuwe pamoja. Waislamu wa hapa, Waislamu wa China, Waislamu wa South Africa, wote sisi tumekusanywa chini ya bendera moja, chini ya mtume mmoja, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maumivu yetu ni maumivu yao, furaha yetu ni furaha yao, kila linawahusu wao na sisi na sisi. Kwa kuwa sisi tumekusanyana kwa ajili ya Bwana Mtume, kikao kama hichi adhim, malaika wanakisikia na wanaandika kheri nyingi zinazopatikana katika kama hichi. Tusije tukamaliza shughuli yetu hii isipokuwa tunyanyue mikono juu kuwaombea ndugu zetu walioko katika hali ngumu sana katika ardhi ya Gaza. Leo nilikuwa naangalia chombo cha habari, kuna watoto 13 wamekufa kwa kuganda na barafu. Nani Waislamu? Hali ni mbaya sana. Kwa kuwa tuko katika jilsa kama hii, basi tusiache kuwaombea ndugu zetu. Hali ni mbaya, Allah wanusuru na majanga walionayo. Na mwisho kabisa, tumpende Mtume, tumfuate Mtume, tumjue Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.